Natembeya tete khalo bakhali luno osabarure osale lundi bakhukhaya namwesi. Mumekuja nini? Tumeleta nini? Allan Chesang hajasikia. Tumeleta nini? Allan Chesang juzi alienda kule Senate na akasema amefanya public participation. Akakuja hapa Marinda akasema wamama wamesema hawataki mbegu. Yeye ni mnataka mbegu. Kuna wale wachache mlikuja Kapkoi. Na ninyi mnajua mimi ndio standing MP wa hapa ama namna gani? Na wakati nilisimama chozi na mwazina. Mara nenya kubola governor na ndi governor no kayo asa chozi na mwazina. Na sisi tunaangalia watu wa Kenya Kwanza, serikali ya Mheshimiwa William Ruto na mbunge na governor. Wewe ukienda Bungoma kufungua Huduma Center, governor wa Bungoma atafanya nini? Wewe unaenda kutusi Eugene, unasema yeye hana watoto, ati hata yeye hazai. Mheshimiwa Rais, kama uamini Eugene hazai, tafuta dada yako, fungie kwa nyumba, atakupea ripoti. Siku hizi anaitwa Ellen, ama namna gani? Ukiangalia Allan Chesang alienda kule Kapkoi, wanaita watu ya jamii moja, wanapea kila moja 1000 moja. Akisikia wewe ni Wanyonyi, Nyongesa, anaitwa Kiteru, wewe Mkisii, wanakupea 200.
Huyo akwende ama asikwende?
Macho na nina watoto ama namna gani? Na mimi nilifanya kazi na Allan Chesang, nilifanya kazi na Obedi. Mimi nimechaguliwa mara tatu miaka 15. Nimefanya na Obedi miaka 10. Nilienda kwa Obedi nikashiriki kwa harusi yake, ilikuwa kila mtu aende ama namna gani?
Na yeye
Akitusi gavana amebadilisha tabia yake, imekuwa kama mama. Kazi yake ni vitina na ni vitina ilikuwa wa mama, sasa ni Allan Chesang. Hata Mungu amempiga kiboko ya kwanza, ana ndevu. Mnajua hivyo? Bibi na ana mtoto ama namna gani? Nyinyi mtakubali Allan Chesang aendelee kuwa senator na ajui bei ya nguo? Sasa hii anasema ati sisi wanapitisha, na mimi nataka kuambia Kefa Were. Kefa Were, mlipitisha pesa ya mbegu, hamukupitisha mbolea. Mbolea ni ya national government ama namna gani? Na Kefa, ukiona unatembea na wakora toka huko. Mimi na wewe tunasaliwa hapa ama namna gani? Kefa akuje ama asikuje? Tembea na natembea. Kefa, fanya mkono hivi nione. Si amekubali kutembea na natembea. Wacha arudie ndio nione mchana amesema ukweli. Kefa, inua mkono. Nimenona. Mmefanya nimenona ama namna gani? Na kuna mama analeta mchele na maharagwe yenye hivi ama namna gani? Na mama mwingine anasema ati gavana vijana wamtoe nguo. Mimi nataka kuambia huyo mama, wewe mtu akienda kuoga anatoa nini? Akienda kulala anatoa nini? Sasa unataka wakutoe nguo na huko na bwana. Si wacha bwana yako akusaidie huko. Tuendelee ama tusiendelee? Mimi vile naenda kuwa mbunge wenu, mnajua hivyo? Hii Marinda Secondary, wata Zidi Njora na shilingi 300, yangu itakuwa free of charge. Si nyinyi mnajua nimeandika vijana hapa. Hata huyu Lubao hajasema ati mimi nilimsaidia. Sasa yeye anataka kushika mdemu yangu. Na yeye anajua kwa na hao watu wakaniibia kura. Sasa Lubao akuje polepole, si ndio? Tuambie governor amtafutie ofisi. Si yeye amezoea ofisi. Alafu wengine wanasema ati sina pesa. Pesa ni nyinyi. Ama namna gani? Pesa si ni nyinyi. Nipea. Wacha nione kura ya Waswa. Hata mwakila unaenda chenere. Wacha nione kura ya Obedi.
Amekubali na kama amesema ninatembea pia, wacha nione kura ya Kefa. Bakhwiyamile bali khukenda na bandu ba UDA, bandu ba UDA rurayo namwe sina nenya ape 90 namwe sina. Na kuanzia saa hii nikimaliza mtaniachia huyu Kefa nitembee na yeye ama namna gani? Ili tuende pamoja na yeye, si ndio? Khusia bulile khulala. Sasa wacha niende, naenda kuomba ruhusa na atembea kuanzia mwezi kesho. Nianze kutembea hapa polepole ne mumina. Nianze kuwafinya kitu ama namna gani? Ni mine mine ama namna gani? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Watu wa Marinda, najua hapa penye tuko ndio Masinde Muliro alisimama. Hapa penye tuko ndio Wamalwa kijana alisimama. Hapa penye tuko ndio Noah Wekesa alisimama. Silikuwa namna hiyo? Tunaita waziri wa kilimo anaitwa Phanice Naliaka Khatundi.
Wana Kapomboi hoye! Wana Kapomboi hoye! Acha nione salamu za Gavana George Natembeya. Acha nione salamu za timu ya Gavana George Natembeya. Asante. Khatundi Phanice Naliaka Mutiembu. Sisi tumekuja hapa hivi kufukuza njaa Trans Nzoia County. Na hiyo ndio ajenda ya gavana, si ndio? Mnafurahia hii program? Sisi tumeanza kugawa mbegu na tangia tugawe tunaelimisha watu wetu, tunasema mbegu kilo 2 kwa hapa hivi gavana atampatia mbegu. So inawezekano boma moja ikuwe na zaidi ya gunia 15 kufikia mwisho wa mwaka. Hizo ndani ya hizo mbegu, ndani ya hizo gunia, hapo ndio kuna school fees, si ndio? Hapo ndio kuna nguo ya Christmas, si ndio? Hapo ndio kina mama tunatengeneza kwa amelisha boma. Huyu ni mtu wa kuinua jamii ama hapana? Huyu ni mtu wa kupiga vita kweli? So hii program iendelee ama ikwame? Watu wanasema ati kilo 2 haisaidii. Nyinyi watu wa chini mnasema nini? Harambee! Harambee! George Natembeya! George Natembeya! Mbegu mashinani. Huyu Kefa Were hajawafunza vizuri. Mbegu mashinani ni fukuza njaa. Huyu Kefa Were amezoea kama mama Khatundi, mama mwingine anaitwa Sioi, si ndio? Mnaona huyu jamaa huyu leo sisi tunabatiza yeye, si ndio? Yeye anatembea na Sioi saa hizi ile gorogoro moja yenye inatosha tu mwanaume mmoja lunch, si ndio? Wana Kapomboi oye! Wana Kapomboi oye! Alafu hiyo maharagwe ukipewa na ni wakati wa mvua, ni Kefa Were form hapa hivi ni Governor George Natembeya na timu yake, si ndio? Huyu Kefa Were alikuwa anatembea na gavana, alikuwa na mwili mzuri, ona vile ameanza kutembea na Kefa Were abaki kwa gavana, si ndio? Huyu ni kijana yetu, si ndio? Alijikinga tu huko, lakini saa hizi lazima arudi nyumbani, ama namna gani? Kefa Were.
Silo nekecha kumuso kenye mbegu. Tuseme Kefa Were na Gavana George Natembeya. Kijana barubaru ambaye anatetea Gavana George Natembeya kwenye masuala ya useneti. Sawa sawa. Asanteni sana, mbarikiwe.
Asante Mheshimiwa Waziri. Anayekuja ni Mheshimiwa Alfred Weswa MCA kutoka kule Kiminini. Yeye ndiye amechaguliwa mara 7 kwa bunge letu bila kupoteza hata siku moja. Amechaguliwa mara 7 mfululizo.
Harambee! Harambee! Murende banuna bosi. Mwehoyele gavana. Mimi naitwa Mheshimiwa Alfred Weswa, natoka kule Sirende Ward. Leo tumekuja hapa kufukuza nini? Tumekuja kufanya nini? Mnajua mimi wameniita Mugabe. Miaka 10 ya uongozi wa Ford Kenya ya Mheshimiwa aliyeenda Patrick Simiyu, mliwahi kupata mbegu kweli? Wakati wa Hemba mlipata mbegu kweli? Mnajua huyu gavana amekuwa gavana wa kwanza Kenya mzima kuleta mbegu hapa. Mnajua watu wanaita ni Mniohoro. Na Mniohoro wa kwanza anaitwa nani? Na Mniohoro wa kwanza anaitwa nani? Na Mniohoro ni wale watu wamekuja hapa wanasema wanakuja rais mashinani. Watu wale watu kweli? Nasema shetani fanya namna gani? Na hawa watu ni Herode. Mnajua wakati wa Herode, wakati Yesu alizaliwa, Herode alitaka kuua Yesu. Huyu Mheshimiwa George Natembeya ni mkombozi. Mnasema nani yeye nani? Amekuja kukomboa watu wa Trans Nzoia. Amekuja kukomboa watu wa Kabumboi. Mimi nataka kusadiki ya kwamba wakati walitaka kusalia Trans Nzoia, na sababu katika mrengo wa kina Kefa Were wako wengi, nataka nishuhudie ya kwamba Kefa Were alikuwa baadhi ya wajumbe wa. Sasa leo tunataka kupatiza Kefa Were. Unajua babola watu wabene wikhala kama tahokenga. Wabene wikhala kama tahokenga. Wabene wikhala kama tahokenga. Mufukira mwana George Natembeya. Kefa Were yeye wabene. Wekawa wamwe hu kholekazile komando mala wale ndo bumicho runa wabene wicha wena wicha wa George Natembeya ni. So watu wetu sisi tumeanza safari na mnajua wakati wa Masinde Muliro tulikuwa tukiongea hivi tunaongea lugha moja. Wakati wa Wamalwa Kijana tulikuwa tukiongea hivi tunaongea lugha moja. Na tumesema wakati wa George Natembeya tutakuwa tunaongea nini? Tunaongea mambo moja. Na hapa kwetu kwanza, mimi natoka kule kwetu Kiminini kono akakuwa mjumbe. Leo hii yeye anakacheli gavana wetu. Tunasema shetani afanya namna gani? Shetani afanya namna gani? Yeye unajua wakati chui inazaa watoto, chui ikizaa watoto ikitaka ijue imezaa chui, inaenda inatisha, yaani kuchanga chui changa na rihisha abana wewe. Bana kuku kuna walanga watizanu. Enjusi mondo, mumanyile enjusi mondo. Katika Trans Nzoia hii kule ndio enjusi mondo. Mnaona enjusi mondo na muhena mutimania. Muko pamoja? So watu wetu wa Kabumboi wote, sisi tuko pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Kabla nimalizie, najua hapa wale wamesimama hapa kama wajumbe na ndugu wetu Moses Lupao, hawa ni vijana wetu wa hapa nyumbani. Trans Nzoia hii na Kwanza hii, mimi najua miaka za kale kule nyuma, nyinyi mlikuwa mnatafuta viongozi kutoka hapa kati ya vijana wetu. Kwa hayo mengi nimesema asante, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante. Anayekuja ni jirani yetu, anaitwa Mkush. Mkush kutoka Keyo Ward, MCA jirani wetu hapa. Karibu mheshimiwa, anaitwa ati Mohamed, ati amebatizwa leo ati Mohamed.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gavana wetu mpendwa, kwa majina naitwa Kenneth Mugush. Mimi sina maneno mengi, najua leo ni siku yako. Mimi ni kusema tu ya kwamba wakati baba Raila tulikuwa naye pale Ziwa, alisema wewe ndio baba yetu na tusimame na wewe. So mimi nikisimama hapa kusupport wewe, fear anybody. Wewe ndio baba nese kukakambo la gari okola nende mayo niye papa o asandiko.
Haya. Kabumboi harambee. Mheshimiwa Governor, mimi na machache ya kusema. Kwanza ni kushukuru kwa sababu ya wewe kufika hapa. Wodi nyingi wanakungoja, lakini umeamua kuanzia hapa leo ukienda mahali pengine. Mimi binafsi kwa niaba hawa wana Kabumboi nimefurahi sana. Nyinyi pia mmefurahi kama mimi. Chini ya uongozi wa jenga ECD 7, na hizo ECD 7 zote hazijafunguliwa. Miaka 10 iliyopita ya ukatuzi wa Khaemba na serikali iliyokuwepo walijenga ECD 2 for 10 years. Wakajenga ECD 7 zikafika Lindo kwa hiyo miaka. Chini yako kama governor tumejenga hapa Kabumboi, saa hii nimefikisha ECD 7. Naomba utupatie siku na hao wajumbe na waheshimiwa tuje tufungue hizo ECD zote. Hata moja iko Marinda hapa nyuma imekamilika, inaongoja wewe kuja kufungua, mheshimiwa governor. Swala la pili ni kushukuru kwa sababu kuanzia Jumatatu nitapata mashini za kutengeneza mabarabara. Leo barabara ya kutokea Matisi kuenda Misemwa iko under construction, na barabara nyingi ambazo nimeomba chini ya uongozi wako na umeniwekelea mkono. Hata mimi nashindwa wenye nasema ati mimi nimepotea. Mimi ndio sipana.